Kullu bid'atin dalala, hakuna bid'a ambayo ni hasana, bid'a yote ni dalala. Hadha huwa alhaq alladhi la miryata fihi, hii ndio haki ambayo haina shaka wala haina utata ndani yake.
Albid'atu qisman, bid'a sampuli mbili, mahmudu wa madhmum, iko yenye kushukuriwa na yenye kutukanwa. Imam Shafi mwenyewe asema, akatueleza yenye kuhumidiwa ni vipi na yenye kutukanwa ni vipi, na hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi. Mahmudi ni ambaye kwamba itaambatana na kitabu na sunna na kiasu sahihi. Madhmumi ni ambaye kwamba itakhalifu hivi tulivyovitaja. Hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi.
Huyo mwanachuoni kama ni Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, asiyekuwa Shafi'i ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an, kabla yao wametanguliwa biman hum aula minhum, wametanguliwa na walio bora zaidi kuliko Imam Shafi'i. Man hum?
Imam Shafi alifuatwa na ulamai wa pande zote, pande zote, majalati zote za ilmu. Wenye lugha juu kabisa walifuata Imam Shafi, wenye fiqh ya juu kabisa walifuata Imam Shafi, wenye hadithi wa juu kabisa kabisa walifuata Imam Shafi. Leo wote wakamnyamalia Imam Shafi. Ni maana wewe umewapita wote hao kwa elimu au wao kwa mbele yako katika elimu? Katika hadithi walikuwa ni madhhabi yao hasa kina Imam An-Nasai, kina Khatib al-Baghdadi, kina Ibn Habbani, kina Abu Hatim, kina Al-Baihaqi, kina Al-Hakimi, kina naweza kutaja watu 10,000 maimamu wa hadithi, hadithi zao ndio tutegemeazo, walikifuata nani? Imam Shafi. Mwisho ni Ibn Hajar al-Asqalani ambaye kwamba
Hakutangulizwi kauli ya mtu yoyote mbele ya kauli man? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Hakuna kauli ambayo inaweza kutangulizwa mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo qala Rasulu alayhi salatu wasalam, kullu bid'atin dalala wa kullu min alfadh al-umum, kila bid'a ni dalala.
Mwanachuoni atakayetibai apata dalili kama alivyokuwa nao kina Baihaqi, kama alivyokuwa nao kina Imam Nawawi, kama alivyokuwa nao Ibn Hajar Asqalani kwa Shafi. Lengo la nini? Itibai. Sisi wajinga ni taklidi, madamu amesema Ibn Hajar, amesema Nawawi, tukubali hawa wanaelewa, ile inaitwa nini? Taklidi. Lakini alim katika jambo hafai taklidi, na mjinga atakuwa na itibai vipi? Atarejea wapi?
Kabla yao wametanguliwa biman hum aula minhum, wametanguliwa na walio bora zaidi kuliko Imam Shafi'i. Man hum? As-sahaba, akiwekwa Khalifa Ar-Rashid Al-Faruq Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Masahaba wenyewe walikuwa kuna wengine ni tibai na wengine ni taklidi. Walikuwa nikimuuliza Sayyidina Umar tukiambia jambo akifanya, wakimuuliza walikuwa hataki dalili. Sayyidina Ali jambo hili lafaa, atafanya. Sayyidina Umar jambo hili lafaa, atafanya. Walikuwa hawataki dalili, lakini wale wakubwa masahaba likimjadili, lakini mtume alifanya vipi? Kwa sababu kuna watu wa taklidi na tibai. Taklidi ama ndio isofaa, na haya ni masala ya fungamana na bid'a, kwa sababu miongoni mwa bid'a kubwa ni kuvunjia heshima ulamai wetu, wakawa hawafai, wale wasofaa wakubaliwe kwa wao wafaa.